Mtangazaji wa redio ya NRG King Kalala hajutii kwa kusema watu wanene ni wavivu sana, na hii inakuja wiki chache baada ya mwenyeji wa redio mwenye ujasiri kuendelea kudai kuwa sababu ya watu wanene hawawezi kuwa na tumbo tambalale ni kwa sababu hawajali. So walakini bwana, mashabiki hapa nje hawakuonekana kufurahishwa na taarifa hii hapa, kwa kuwa hana haki ya kuweka uamuzi wake kwa watu ambao wanaweza kuwa wakipambana na hali za kijeshi au jeshi. So wakati wengine walimuita kwa kuwa mkorofi, wengi waliendelea kuomba msamaha, lakini cha kusikitisha hawatapata. So bwana akizungumza hivi karibuni wakati wa mahojiano na mjasiriamali maarufu wa YouTubers The Kenyan Lasi, aliendelea kusimama kwa maneno yake akisema kwamba hata watu wembamba pia huharibika mwili, lakini hakuna mtu anayeonekana kufanya jambo kubwa kutoka kwake yeye hapo. So tunaona pia ingawa Mfalme Kalala ana haki ya kusema chochote anachotaka, sisi pia hatuwezi kusahau uharibifu ambao taarifa hizi hufanya kwa watu wengine. Hapo nyuma tumeona wapenzi wa Betty Kyallo, Corazon Kwamboka miongoni mwa wengine waliopata aibu ya mwili kwa kuwa wanene. So katika chapisho la hivi karibuni lililoshirikiwa na Corazon Kwamboka, aliendelea kufunua jinsi mwanamke mwenzake alimuita kwa kuwa na mkoba mkubwa sana. Lakini kulingana pia na Corazon, hii ilitokea katika hafla ambayo alikuwa amehudhuria na mpenzi Frankie Just Chim It. So bwana, kupitia gramu yake aliweza bibi huyo aliendelea kusimulia akisema kwamba fikiria miezi mitatu baada ya kuzaliwa, mimi huvaa na kujisikia vizuri kukaa na mpenzi wangu, ili tu mwanamke aje anishambulie juu ya tumbo langu. Njia yoyote ninayoonekana nzuri, mama mpya, kumbatia mwili wako mpya, hakuna chochote kibaya na mkoba huo. Ikienda iende, ikikataa pia ni sawa. Ulifanya muujiza hasa, ulienda vitani, usitarajie kurudi nyumbani bila makovu. So ni maneno ambayo aliweza kuandika bibi huyo hapo, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kinaonekana kabisa amekuwa akibitashdi, lakini pia ameonekana ni mtu ambaye ameweza kuguswa sana kutokana na situation hiyo hapo. So bwana Mfalme Kalala anaonekana hajali kabisa kutokana na vitu gani ambavyo watu wanasema au vitu gani ambavyo watu wanataka, bali yeye anaonekana kutokujali sana na kuendelea kutoa kila kitu ambacho yeye amekuwa akiamini na amekuwa akikiongelea kila siku. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mfalme Kalala ameamua tu kusema kile kitu ambacho yeye angeweza kuamua, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakionekana kabisa maybe Kalala angekuwa na jambo lake, lakini at the end of the day bwana Kalala ameendelea kuwa yeye na hakuna mtu yote angeweza kumzuia juu ya kila kitu ambacho angeweza kuongea yeye. So kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kikiwa gudi, lakini pia Kalala akiendelea kuonekana akiwa na mishe zake na kutotaka kabisa mtu yote aweze kumwingilia katika kila kitu yeye ambacho angethinki angeweza kuongea na mtu yoyote aweze kuona yeye hayupo sahihi, hali ya kuwa yeye anaona kabisa yupo sawa. So bwana Queen Darleen ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kummisi mama yake katika hali hii hapa ya sasa hivi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana akiwa na stress sana, na vile vile mtu ambapo akiwa na stress basi angeweza kukumbuka kile kipenzi chake, na Queen Darleen anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimpenda sana mama yake kuliko maelezo, na ndio maana vitu kama hivi hapa vinaonekana kabisa vikiwa wazi kabisa, kwa sababu Darling bwana, kitendo cha kuandika tu kwamba Mama Darling, mwanamke wa maisha yangu, miss you, asante Daddy G. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho lazima uelewe tu kwamba ingawa hata kama mwimbaji huyo hapo wa kike wa WCB aliweza kushare picha hiyo hapo ya kiomboleza mama yake, jinsi gani ambavyo ameweza kumkumbuka na jinsi gani ambavyo aliweza kumtoka. So tunaona kabisa bwana hitmaker huyu hapa Wachokoza ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikili kabisa na anakili kuwa na huzuni kabisa katika ndoa yake, kwa sababu kila kitu bwana, mtu yoyote asingeweza kuficha kitu ambacho kingeweza kumletea huzuni, na ndio maana kila mmoja angeweza kuongea chochote tu kile kitu ambacho angehisi kabisa ingekuwa faraja ya moyo wake au kingeweza kumweka awe happy katika moyo wake. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho amekuwa akifanya huyu hapa dada mrembo kabisa, lakini pia mwimbaji ambaye ni Maria, ambaye pia tuliona kabisa aliweza kuolewa na kijana huyo hapo Kelvin, lakini pia jina lake lingine amekuwa akiitwa Keko. So bana, vitu hivyo hapo vimeweza kuwafungua watu midomo, lakini pia watu wengi wakiweza kushangaa kutokana na situation ile pale. So bwana Zari anaonekana kabisa kumkumbuka marehemu mume wake wa zamani kutokana na watoto hawa hapa kuweza kufanana na baba yao, lakini pia malezi ya Zari kusema za ukweli ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe sana kwa upande wake, kwa sababu kama unavyozidi kuona kabisa kwamba kwa kuzingatia tu urefu, lakini pia tunaweza kuhakikisha kuwa mtoto wa kwanza wa Zari ni mfano wa baba yake marehemu John Ivan. So tunaona kabisa kupitia ukurasa wa Instagram tuliweza kuona Zari amekuwa akiposti sana picha za mtoto wake huyo hapo, ambazo zimekuwa akionekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wameweza kukua haraka sana, lakini pia kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari angeweza kukuza kiasi kile pale, kwa sababu Zari anaonekana ni mama mmoja ambaye ni makini sana, lakini pia akizingatia kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa watoto wake. So bwana Anerlisa ni mmoja kati ya wadada ambao kila mmoja anajua kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao ni matajiri sana, na ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akideti na Benpol. So tunaona kabisa Anerlisa anahitaji kuwa mrembo sana na anatamani kuwa mrembo sana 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 na sana, na ndio maana watu wengi wameonekana kabisa kwamba Anerlisa amekuwa akifanya yote hayo ili mradi tu ajihakikishie kwamba anakuwa mrembo zaidi zaidi na zaidi. Na Anerlisa siku zote bana anaonekana tu jinsi gani ambavyo amekuwa msichana ambaye anajielewa, lakini pia ni msichana ambaye angeweza kufanya chochote kile ambacho angeweza kujisikia, kwa sababu kama vile ni pesa amekuwa nazo, lakini pia amekuwa na vitu vingi ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama yeye angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpenda Benpol, lakini kila kitu kimekuwa kikienda sawa na penzi lao limekuwa likiimarika sana day after day. So bwana DJ Mo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa pia wakipokea heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa ama amekuwa akivifanya, kwa sababu wanaume wengi wanatakiwa wawe mifano kutoka kwa watoto wao na wanatakiwa kuwapenda sana watoto wao, kwa sababu watoto ni kitu kizuri sana katika jamii na ni kitu ambacho kinatakiwa sana kupendwa, kwa sababu kama mtoto ataweza kupendwa effectively, basi kila mmoja angeweza kuona kwamba mtoto angekuwa na thamani kubwa sana katika maisha haya hapa ya kawaida, lakini pia katika maisha ya kijamii. So kila mmoja angeweza kuiga vile vitu ambavyo mtoto angeweza kurithi kutoka kwa baba yake au angeweza kurithi kutoka kwa mtu yoyote yule ambaye angekuwa mfano katika jamii. So DJ Mo na mtoto wake, kitu ambacho amekuwa akifanya Ni kitu ambacho kimekuwa kikimotivate sana watu na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kupenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kule.